Hayanunuliwi, hayanunuliwi. Hiyo ndio hoja yangu, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jessica, ngoja tuelewane tu vizuri, hamna shida. CPB wakati ukieleza umesema wamechukua pesa za wakulima na hawajawapa mahindi.
Ndiyo, ndiyo.
Nimekuelewa vizuri? Sasa hii hoja yako unaichanganyaje? Ama hebu jisikilize wewe mwenyewe unavyosema, unaichanganyaje yani?
Mheshimiwa Spika,
Hebu mwenye hoja ya jana yuko wapi? Mwenye hoja yake ya jana yuko wapi?
Mheshimiwa Spika, naomba ni conclude.
Usiconclude kabla sijaelewa, utakuwa na conclude nini mheshimiwa?
Sawa, basi naomba mwongozo wako.
Hebu mwenye hoja yake ya jana yuko wapi? Mheshimiwa George Mwenisongole yuko wapi? Haya, sasa maana naona hii hoja ikipelekwa Iringa inakuwa na mambo mawili ambayo hayatuelekezi kwenye hoja ya jana. Hoja ya jana inahusu bei ya mahindi. Sasa hapa inakuja kesi nyingine, sio bei ya mahindi, ni ya CPB wamechukua pesa za wakulima hawajawapa mahindi. Ni hoja mbili tofauti.
Mheshimiwa Spika, naomba unipe muda basi nimalizie.
Mheshimiwa Jessica, nimekupa nafasi. Umeleta hoja mbili. Elezea hoja iliyokuwepo jana. Ukiniongezea hoja nyingine sikuelewi ni kanuni gani unaingiza hilo jambo hapa ndani.
Naomba nikuelezee hiyo hoja ya jana. Mheshimiwa Spika,
Eleza hoja ya jana kwa maelekezo niliyotoa mimi. Nilisema hivi, ninyi wabunge mnaotoka maeneo ambayo wakulima wa mahindi bei yao imeshuka, na serikali ilitoa ufafanuzi hapa ndani kwamba NFRA imepewa pesa ili inunue kwa bei ambayo waziri aliitaja hapa, na waziri alitoa wazi. Mimi nikasema kafuatilieni, kwa sababu bado kelele ziliendelea.
ndiyo.
Kafuatilieni hizo pesa zipo huko, na je NFRA wananunua mahindi? Sasa wewe umenikorogea hoja hapa, hata sielewi nikuelekeze kwa namna gani. Kama umenielewa, jielekeze kwenye hoja hii.
Mheshimiwa Spika, najielekeza kwenye hoja. NFRA kwa mkoa wa Iringa huwa wananunua mahindi kwenye Kihenge pale. Wana kituo kingine wananunua Makambako kwa mkoa wa Iringa. Sasa kwa nini niliingiza na ile? Ni kwa sababu pale kwenye kile kituo wapo hawa CPB. Sasa naachana na hawa CPB. Ni kwamba sasa NFRA hawapo pale kununua haya mahindi.
Sawa, sawa. Sawa Mheshimiwa Jessica, nimekuelewa. Nimekuelewa. Waheshimiwa wabunge, hoja hii ingekaa vizuri sana mwenye hoja angekuwepo, kwa sababu maelekezo niliyoyatoa jana yalikuwa ya moja kwa moja ya nini jambo yani wabunge wanaohusika wakafuatilie, wakishafuatilia waniletee hiyo taarifa ndo nifanye maamuzi hapa. Sasa mpaka sasa hivi siyapati hayo maelezo. Kwa kuwa siyapati, nashindwa kuitoa hoja kwenu kwamba tuendelee na mjadala. Kwa hiyo sasa naona mmesimama wengi, hebu mtafuteni mwenye hoja, mimi nitampa nafasi. Mtafuteni mwenye hoja aje hapa bungeni, maana yeye nadhani ndo alielewa vizuri maelekezo niliyoyatoa. Wengine wote mnanichanganya. Ama mheshimiwa wa jimbo jirani umeelewa? Haya, Mheshimiwa Condestus Chalo.
Mheshimiwa Spika, kulingana na hoja ambayo mtoa hoja alitoa jana ni kwamba serikali haijatoa katazo, lakini imetoa maelekezo ambayo yanafanya kwamba wakulima au wafanyabiashara wapate changamoto ya kutoa mazao nje ya nchi. Changamoto hiyo ikapelekea bei za mahindi kushuka. Ukatuagiza kwamba tuende kwenye vituo vyetu tukaulize kama NFRA wameshaanza kununua mahindi. Mheshimiwa Spika, hali iliyopo sasa hivi ni kwamba NFRA mpaka sasa hivi bado hawajaanza kununua mahindi kwenye vituo. Hoja yetu iko hapa. Wazo la serikali ni jema, lakini masharti walioyaweka yanafanya wafanyabiashara wasiweze kuexport mazao hayo kwa wakati, lakini wakulima, lakini hata hao NFRA kwenye hivyo vituo vilivyoko, Mheshimiwa Spika, sio rafiki kumfanya mkulima aweze kuuza mazao. Hivyo basi mazingira yanakuwa ni magumu kwa wakulima wetu. Kwa sisi tulikuwa tunaomba tutoe hoja ili wabunge tunaotoka kwenye maeneo hayo tujadili ili tuweze kuishauri serikali. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Ngoja kwanza.
Ngoja waheshimiwa, ngoja kwanza. Mheshimiwa Condestus Chalwe, hoja ya kutolewa mahindi nje ya nchi ama kuuza nje ya nchi imekuja kama sehemu ya kupungua kwa bei ya mahindi. Maana yake kama yananunuliwa humu ndani kwa bei inayofaa, hiyo hoja haipo. Kwa maelezo ya jana, ndio maana nasema mwenye hoja. Wewe kwa maelezo uliotoa sasa hivi hapa, nataka niulize jambo moja alafu ndio nijue cha kufanya. Kama mahindi yatanunuliwa kwa bei iliyosemwa na NFRA, ile bei si ni sawa? Maana ndio majibu yaliyokuwepo hapa jana. Hoja ilikuwa ni kwamba NFRA haijaanza kununua mahindi kwa bei hiyo, kwa sababu bei aliyotoa mtoa hoja ilikuwa shilingi 800 sijui mia ngapi, ndio ikaonekana bei inakuwa chini kuliko ile aliyotaja waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kukujibu kama ifuatavyo.
Ehe.
Kama bei hiyo ambayo NRFA serikali wametoa, bado mahindi yataendelea kushuka Mheshimiwa Spika, kwa sababu mbili zifuatazo. Moja, NRFA ukipeleka mahindi wanavyo vigezo vyao vingi, unaweza ukapeleka tani 500 wakachukua tani 10. Kwa hiyo hivyo kufanya wakulima hao wasipate mahali pa kuuza mahindi, moja ya kwanza. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, wachuruzi wa kawaida wenyewe wanachukua mahindi madam ni mahindi, na wananchi wanapata nafasi ya kununua. Moja ndio.
Haya, Mheshimiwa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Nani anataka kutoa taarifa? Haya, ngoja Mheshimiwa Yahaya. Mheshimiwa Condestus Chalwe, toa hoja.
Ndio Mheshimiwa Spika. Naomba kutoa hoja, wabunge wote ambao tunatoka sehemu za mahindi waunge mkono. Wabunge wote. Naomba kutoa hoja.
Haya, waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Sasa sawa, sasa tuketi ili wasimame wale wabunge ambao watachangia hoja, na wenyewe ni kwa sababu ya muda wetu umekwenda sana, nitawapa wabunge wachache sana na kwa uwakilishi, kwa sababu nafahamu mikoa mingi inalima mahindi, nitatoa kwa uwakilishi. Kwa hiyo kwa kuwa mtoa hoja anatokea Songwe, Songwe imeshawakilishwa. Songwe kae nimewakilishwa na mtoa hoja. Mchangiaji kutoka Manyara atakuwa Mheshimiwa Ole Lekaita. Haya, kutoka haya, Mheshimiwa Sophia Mwakagenda. Watawakilisha jamani, kwa sababu hoja si hizo hizo. Haya, Mheshimiwa Ole Lekaita, Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, Mheshimiwa